Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, siku zote Waswahili wanakuambia ukistaajabu ya Musa utajuta ya Firauni, na hivi ndivyo ilivyo. Always watu wanapendaga kutumia msemo kutokana na vitu ambavyo wanakuwa wanavimaanisha. Hii ni HBTV, lakini pia HB Update. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usishie hapo, turn on notification, ikimaanisha gusa kialama cha kikengele hicho, taarifa zetu zote ama update zetu zote of course utakuwa unazipata. Lakini pia ni vyema zaidi kama bado hujatufuatilia Instagram, kule tuna mtandao wetu wa kijamii unaenda kwa jina la Has_Billion. Kule tunahakikisha kwamba tunakuwekea update zote masaa 24, lakini pia siku 7 za wiki bwana. Katika kuhakikisha kwamba tunakuletea kile ambacho tumekuahidi, basi tuna story nyingine kuhusiana na bibie Nandy. Tunafahamu kwamba Nandy ni moja kati ya wasanii ambao wanasumbua sana kupitia industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni moja kati ya wasanii mwanadada ama mwanadada ambaye anafanya game ya muziki wa Bongo Flava TZ kuwa na changamoto nyingi sana. Ofresh ni kwamba Nandy kama unakumbuka mwaka mmoja uliopita, mwaka 2019, kuna issue ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kusainiwa pale WCB, na wengi walidhani kwamba huenda ikawa dili lingekuwa done. I mean kwamba yani issue ingekamilika na Nandy tungemuona pale WCB, lakini sasa mambo yakawa sivyo hivyo. Wengi waliongea sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia Nandy hakufanikiwa kuongea chochote. So recently issue ambayo ipo kwa sasa ni kuhusiana na Nandy atoboa siri kusainiwa Wasafi, na moja kwa moja kupitia HBTV tunakusogezea kama ifuatavyo. E bwana, ni kwamba kwa mara ya kwanza malkia wa Bongo Flava Faustina Charles aka Nandy amefunguka juu ya zile tetesi za kusainiwa kwenye lebo ya Wasafi Classic Baby, nikimaanisha WCB, chini ya mwanamuziki Nasibu Abdul Chibu D Chibu D Chibu Dangote, hivyo unaweza ukasema kama hivyo. Lakini mwishoni mwa mwaka jana zilisambaa sana tetesi nyingi mitandaoni kuwa mwanadada huyo yupo njiani kuchukuliwa na Wasafi, lakini hakuwahi kueleza ukweli wa ishu hiyo. Lakini Nandy amepiga stori na gazeti la Ijumaa Wikienda kwamba hajutii kwa lolote kutosainiwa kwenye lebo hiyo kubwa ya muziki. Lakini Nandy anasema kuwa alikuwa sehemu ya timu ya Wasafi mwanzoni kabisa, lakini hakusainiwa kwenye lebo hiyo chini ya mwanamuziki Nasibu Abdul, nikimaanisha Diamond Platnumz. Nandy alisema aliondoka Wasafi baada ya kuteuliwa kwenda kwenye shindano la uimbaji lilokwenda kwa jina la Techno on the Stage nchini Nigeria, ambapo pia alifanikiwa kuibuka mshindi. Nandy alisema baada ya kurejea Tanzania alikwenda kujiunga kwenye jumba la kukuza vipaji la THT, I mean Tanzania House of Talent, kabla ya kuwa solo artist, msanii wa kujitegemea ama anajitegemea mwenyewe. Nandy alisema hajutii kutosainiwa Wasafi kwa sababu yupo juu na anafanya vizuri kwenye fani yake hiyo. Nukuu, anasema sijawahi kusainiwa na Wasafi, lakini nilikuwa Wasafi mwanzoni, nikaenda Techno on the Stage, niliporudi nikaingia THT. Sijutii kwa sababu wote tunafanya vizuri, Wasafi wanafanya vizuri na mimi ninafanya vizuri nikiwa mwenyewe. Ndivyo alivyoweza kufunguka Nandy. Aliachia ngoma yake mpya ya Nagusa inayo trend kwenye YouTube kwa sasa. Aliweka sawa, hakuwahi kupanga kusajiliwa Wasafi ama kusainiwa Wasafi, lakini tetesi hizo ziliibuka baada ya kunaswa na Diamond au Mondi walipokuwa Dubai kikazi. Hivyo ndivyo alivyoweza kufunguka Faustina Charles Mfinanga ama mwite Nandy the African Princess. Bwana, kutoka HBTV, hii ni moja kati ya issue ambayo pia tumeipata tukaona sio vibaya kukushirikisha wewe, kwa kuwa wewe ni mdau wa nguvu na umetufanya pia kusikika this time. Tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza unapata airtime kabisa kupitia YouTube channel yetu hii HBTV, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification kwanza. Pia ni vema zaidi kama bado Hujatufuatilia Instagram, kule tuna mtandao wetu wa kijamii, kule tunaenda kwa jina la Has_Billion. Niseme sina la ziada, nikushukuru kwa takriban dakika chache hizi kuniazima macho pia na masikio yako kwa kutazama kile ambacho nimekuandalia. All the way from HBTV, I am going for the name Alifshana. Ciao.